Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Wakati mwingine ambao Mungu amependezwa tukutane katika mafundisho ya Biblia katika huu ushirika wa Africa Repent, na ni bora zaidi tufungue mkutano kwa maombi. Upewe sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mwaminifu na mwenye haki. Baba, tunanyenyekea mbele zako ili wewe uinuliwe. Tunapungua ili Kristo apate kuongezeka Bwana. Tunashuka ili utukuzwe na upewe sifa Bwana. Kwa kuwa Baba wewe ndiye unayestahili, wewe ndiye unayestahili Bwana. Wewe ndiye unayestahili sifa na utukufu Bwana. Mungu, tunaomba Bwana kupitia jina la mwanao Yesu Kristo ambaye ulimtoa kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi na maovu yetu. Baba, tunaomba kwa huruma na rehema na neema zako Bwana, ufungue mioyo yetu na mioyo ya wale ambao wako pale nje wanasikia huu ujumbe. Mungu Bwana, tufungue tu mioyo tupate kupokea neno lako na kulitendea kazi. Maana neno lako linasema kwamba tusiwe wasikiaji bali tuwe watendaji wa neno Bwana. Mungu tusaidie na utupe nguvu ya kukaa katika utakatifu, tukae katika utakaso, utakatifu wa nafsi, roho na mwili Bwana. Tuepushe na kiburi, tuepushe na uchungu, tuepushe na chuki na jambo lolote ambalo si la haki Bwana. Mungu, tunaomba kama kuna mahali popote ambapo tumeenda kinyume na neno lako Bwana, tunaomba utusamehe Bwana. Naomba Bwana utupe nguvu ili tuzidi Bwana kukaa katika neno lako Bwana. Katika jina lililo kuu na safi la Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Ya mada ya ujumbe wa leo itakuwa ni kuweni watendaji wa neno. Kuweni watendaji wa neno. Huu ni wakati mzuri ambao Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo amependezwa tupate kujifundisha, maana moyo wa Mungu ni watakatifu akae katika neno. Ama mtu yeyote ambaye Mungu amempa toba anamvuta katika ufalme, unakaa katika neno, maana imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Hivyo ndo neno la Mungu katika Warumi 10 mstari wa 17 inasema. Kwa hivyo ni vyema zaidi kukaa katika neno na kutenda yale ambayo neno linakuamurisha. Usiwe tu mtu wa kusikia. Ya, kuna watu wanasema tunajua sisi tunajua maandiko. Ndio unaweza jua maandiko lakini hautendi maandiko, hautendi yale ambayo maandiko yanakuamurisha. Maandiko yanasema usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo. Lakini haya yote unayafanya na unasema najua maandiko. Hata ibilisi anajua neno. Kama ni miujiza, hata ibilisi anafanya miujiza. Maandiko yanasema shetani hujigeuza aonekane kama malaika wa nuru. Kwa hivyo kama ni kujua neno, kujua neno hiyo na haulifanyi, unajua neno na hautendi vile neno linaniamurisha ama linakuamurisha, wewe ni mnafiki. Wewe ni sawa na Farisayo. Farisayo anajifanya kuzishika amri, anajifanya kujua amri, lakini hazishiki zile amri vile inavyostahili. Kwa hivyo tuangalie mioyo yetu na tujichunguze. Je, mimi ni msikiaji wa neno ama mimi ni mtendaji wa neno? Waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 5.
Waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 5.
Unaweza soma.
Vivyo hivyo nyinyi mlio vijana hamna budi kuwatii wazee. Nanyi nyote imewapasa kujivika unyenyekevu katika kuhudumiana kila mtu na mwenzake, kwa kuwa Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema.
Hivyo ndo maandiko yanasema tunastahili tujivike unyenyekevu. Watakatifu wanafaa wawe wanyenyekevu, wapole. Haya ni matunda ya Roho Mtakatifu. Haya ni matunda ambayo ukikosa utakuwa na kasoro kubwa sana na wokovu wako unastahili hata uchunguzwe. Ukikosa unyenyekevu na upole, inamaanisha utakuwa uko na kiburi. Utakuwa uko na kiburi.
Kwa hivyo maisha ya watakatifu tunafaa tuwe watu wenye unyenyekevu, tujivike unyenyekevu. Mimi na mwenzangu tunanyenyekeana katika kusaidiana katika kuchambua neno la Mungu ama katika mafundisho na mambo mengine ya kawaida. Tuwe tu wanyenyekevu na wapole, tujue hata jinsi ya kujibu hata rafiki yangu anaponizungumzia ama anaponiongelesha. Maana kuna watu wanasema ni watakatifu na kweli mazungumzo yao yamejaa uchungu, maneno yao yamejaa uchungu na laana. Ya, ni kweli, maana hata neno linasema Mungu apinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hivyo wakati wewe ni mtu wa kujiinua, wakati wewe ni mtu wa kiburi, neema ya Mungu kwako inakuwa mbali sana. Mungu hawezi kukupa neema. Na ndio maana ili hata mtu aokolewe mpaka kiburi Mungu akivunje vipande, Mungu avunje kiburi, aangamize yule mtu wa kale ili mtu mpya apatikane pale katika ile nafsi. Mpaka mtu wa kale hafe, yule mtu wa kiburi, alafu Adamu wa pili aishi, ili Mungu akuvuvie roho wake, Roho Mtakatifu, uwe hai. Tuangalie waraka wa pili wa Petro 1:3 mpaka 10.
Waraka wa pili wa Petro 1:3 mpaka 10. Uweza wake wa uungu umetupatia mambo yote tunayohitaji kwa ajili ya uzima na uchaji wa Mungu, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Kwa sababu hiyo ametukirimia ahadi zake kuu na za thamana kupitia mambo haya, ili kwa kupitia hayo mpate kuokoka na upotofu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa mbaya. Kwa sababu hii jitahidini sana katika imani yenu kuongeza wema, katika wema wenyu maarifa. Kwa sababu, tarudia 5. Kwa sababu hii jitahidini sana katika imani yenu kuongeza wema, na katika wema wenyu maarifa, katika maarifa yenyu kiasi, katika kiasi saburi, katika saburi yenyu utauwa. 7. Katika utauwa wenyu upendano wa kindugu, katika upendano wa kindugu upendo. Kwa maana haya yakiwa kwenyu kwa wingi, nayo yakizidi kuongezeka, yanawafanya kuwa wenye bidii na wenye kuzaa matunda katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. 9. Kwa kuwa mtu asiyekuwa na mambo haya haoni mbali, pia ni kipofu, naye amesahau kule kutakaswa kwa dhambi zake za zamani. 10. Kwa hiyo ndugu zangu, fanyeni bidii zaidi kuuthibitisha mwito wenyu na uteule wenyu, kwa maana mkifanya hivyo hamtajikwaa kamwe. 11.
Inatosha hii. Ya hivyo ndio maandiko anasema uweza wake wa uungu umetupatia mambo yote tunayohitaji kwa ajili ya uzima na uchaji wa Mungu, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake wenyewe. Uweza wake wa uungu, uweza wa Kristo wa uungu umetupatia sisi kama wanadamu mambo yote ambayo tunahitaji katika uzima na kumcha Mungu kupitia sadaka ambayo aliitoa ambayo ni Kristo. Kwa hivyo sadaka ya Kristo ni sadaka kamilifu ambayo inafanya tuwe wakamilifu katika imani kwake Mungu Baba. Mstari wa 5 unasema, kwa sababu hii hasa Jitahidini sana katika imani yenu kuongeza wema. Jitahidini sana katika imani yenu kuongeza wema. Ya, hivyo ndo maandiko yanasema tujitahidi sana katika imani kuongeza wema ama kutenda wema. Katika kila jambo liwe ni kutukuza Mungu kwa njia ambayo inastahili, katika mambo mema, katika wema wa mawazo na kila njia ambayo tunaipitia, na katika wema maarifa, katika maarifa kiasi, katika kiasi saburi, katika saburi utaua. Utaua maana yake ni kumcha Mungu. Kumcha Mungu. Katika utaua upendano wa ndugu. Ya, kama madugu tunastahili tuwe watu wa kupendana. Upendo ambao hauna unafiki, sio upendo wa nikitoka unaanza kunisema. Watakatifu hawaishi hivi. Katika upendano wa ndugu, upendo. Ya, upendo ndo unafunga. Katika mambo yote upendo. Tunda la muhimu na bora zaidi upendo. Upendo ni moja kati ya matunda 9 ya Roho Mtakatifu ambayo yameorodheshwa katika Wagalatia 5 mstari wa 22 na 23. Upendo. Kwa maana haya yakiwa ndani yenu kwa wingi na kuzidi kuongezeka, yanawasaidia msikose bidii wala kutozaa matunda katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Ya, haya matunda yote ambayo yameorodheshwa hapa, saburi, maarifa, kiasi, upendo, utaua ambao ni kumcha Mungu, yakiwa ndani ya mioyo yetu, yakiwa ndani ya mioyo yetu na kuongezeka kila siku, yanatusaidia zaidi katika kumjua Kristo. Maana Kristo akiwa ndani ya moyo wako ama akiwa ndani ya moyo wangu, anatupa ujasiri wa kukaa katika neno na kujenga imani yetu katika Mungu. Lakini mtu yeyote asipokuwa na mambo haya haoni mbali, mstari wa 9, na ni kipofu. Ya, kama hauna hayo mambo, hauna upendo, saburi, hauna kiasi, au mchi Mungu, hauna maarifa ya kimungu, wewe ni kipofu. Maana kama hauna maarifa ya Mungu, hauna maarifa ya neno la Mungu, hakuna kitu unajua. Wewe ni sawa tu na mtu ambaye anaongoza kwa njia lakini haoni. Haoni mbali na ni kipofu, naye amesahau kule kutakaswa kutoka dhambi zake za zamani. Mstari wa 10 nasema, kwa hiyo ndugu zangu, fanyeni bidii zaidi kuudhibitisha wito wenu na uteule wenu. Yeah. Hivyo ndo maandiko ananiambia, anakuambia wewe, fanya bidii. Fanya bidii kudhibitisha wito wako katika ufalme wa Mungu. Kama Mungu amekupa karama yoyote, ifanyie kazi. Kama ni Mungu amekuita kuwa mwinjilisti, fanya uinjilisti. Hubiri hata sauti ipotee. Kama umeitwa ufundishe, fundisha. Watu wajue neno. Wajue mapenzi ya Mungu ni nini, moyo wa Mungu kwa wanadamu ni nini. Kwa maana mkifanya hivyo hamtajikwaa kamwe. Ukitembea katika njia ambazo zinampendeza Mungu, zinamfurahisha Mungu, ukiishi maisha matakatifu, hakuna wakati utajikwaa. Kwa nini? Mungu atakuwa anakulinda muda wowote ule kuepukana na hila za yule mwovu ambaye ni Ibilisi, mfalme wa anga, mfalme wa ulimwengu ambao ni mwovu, ambao umejaa tamaa. Kwa hivyo tuwe waangalifu zaidi na zaidi. Waefeso 4:1-2.
Efeso 4:1-2. Basi mimi niliye mfungwa wa Bwana, na wasihi muenende kama ilivyostahili mwito wenyu mlioitiwa. Iweni wanyenyekevu kabisa, na wapole, mkiwa wavumilivu, mkichukuliana kwa upendo.
Ya, hivyo ndo maandiko yanatuambia. Paulo anasema mimi niliye mfungwa wa Bwana na wasi mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Ya, hiyo ni Waefeso 4 mstari wa kwanza na wa pili. Tunastahili tuenende kama inavyostahili katika ule wito wa utakatifu ambao Mungu alituitia. Mungu hakutuitia uchafu, alituitia utakatifu. Utakatifu ni kukaa katika kutenda haki na kweli na kuwa na usafi wa moyo na kujitenga na kila lililo hasi kwa Mungu. Maana lolote ambalo sio haki ni uasi. Lolote ambalo si haki kwa Mungu ni dhambi. Tuenende kwa unyenyekevu na upole, huku tukiwa wavumilivu, tukichukuliana kwa upendo. Ya, haya ni matunda ambayo hatustahili tukose: unyenyekevu, upole, uvumilivu na upendo. Tukae tu kwa unyenyekevu na upole na uvumilivu, tukichukuliana kwa upendo. Ya, kama ni kurekebishana, tunarekebishana kwa upendo. Ukiona siendi sawa, unaniambia Morris, hapa haufanyi haki hapa, unastahili ubadilishe. Unastahili ubadilishe. Na tukienenda hivi itakuwa vyema machoni pa Bwana. Mungu hata akiwa mbinguni atafurahia kwamba anatukuzwa. Waefeso 5:22 mstari na wa 20 hadi 24. Waefeso 5:22 na hadi 24.
Waefeso 5:22 hadi 24. Nyinyi wake watiini waume zenyu kama kumtii Bwana, kwa maana mume ni kichwa cha mke, kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa, ambalo ni mwili wake, naye Kristo ni mwokozi wake. 24. Basi kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo na wake nao imewapasa kuwatii waume zao kwa kila jambo.
Haya ni mafundisho mazuri pia kwa watakatifu ambao wako katika ndoa. Na kama Paulo aliyafundisha kwa kanisa la Efeso, ni vyema pia sisi tujifundishe. Ni vyema pia sisi tujifundishe. Anazungumza kuhusu wake hapa na waume, yaani watu ambao wako katika ndoa. Ninyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa, ambalo ni mwili wake, naye Kristo ni mwokozi wake. Basi kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo na wake nao imewapasa kuwatii waume zao. Ya yote ambaye anasikiza na wale ambao mko katika huu shirika, maandiko yanatuamurisha ama yanatufundisha kwamba wanawake watii waume zao kama vile kumtii Kristo. Maana mwanaume ndiye kichwa cha familia. Mwanaume ndiye kichwa cha familia. Hata kama mke ana kazi nzuri kuliko mume, hakuna siku mume atakuwa juu ya mke. Yeah. Mwanaume ndiye kichwa cha familia. Mke amheshimu mume wake, na vivyo hivyo mume amheshimu mke wake. Kwa kuwa neno linatupa mamlaka katika ndoa, haituambii tuwadharau ama tuwadhihaki ama tuwaone hawastahili. Tutakuwa tunawashusha hadhi. Tunastahili tuwaheshimu kama wake zetu. Kwa hivyo wake ni watii waume zao. Mwanamke amtii mume wake. Unaweza soma 25 hadi 29.
Waefeso 5:25 hadi 26.
9.
29. Nyinyi waume wapendeni wake zenyu Kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, kusudi alifanye takatifu, alitakase kwa kuliosha kwa maji katika neno lake. 27. Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na doa wala kunyazi au waa lolote, bali takatifu lisilo na hatia. 28. Vivyo hivyo imewapasa waume kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. 29. Hakuna mtu anayeuchukia mwili wake mwenyewe, bali huulisha na kuutunza vizuri, kama Kristo anavyolitunza kanisa lake.
Amen. Hivyo ndo maandiko anasema. Anasema ninyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Ya, hivyo ndo maandiko yananifundisha na yanakufundisha wewe. Waume tuwapende wake zetu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Kanisa ni mimi, kanisa ni wewe. Kristo alinipenda, Kristo alikupenda na akauweka uhai wake chini kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Vivyo hivyo tunastahili sisi kama waume, kama katika ndoa zetu, tuwapende wake zetu kama Kristo alivyotupenda sisi akafa msalabani kwa ajili yetu. Tunastahili tujitolee kwa njia yoyote kuwasaidia wake zetu na kuwapenda katika kila njia na kila hatua. Yeah. Mwanaume anastahili ajukumike katika familia, familia ikule, ivae na watoto wasome. 26 inasema kusudi alifanya takatifu akilitakasa kwa kuliosha kwa maji katika neno lake. Ya, Kristo alitutakasa, alitufanya watakatifu, maana tulikuwa waovu na akatupenda tukiwa waovu hivyo hivyo, akajitoa kwa ajili yetu. Akatufanya watakatifu, akatutakasa kwa kutuosha kwa maji na neno lake, katika neno lake. 28 inasema vivyo hivyo imewapasa waume kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Yeah. Vile ninavyojipenda na wewe vile unavyojipenda unastahili umpende mke wako hivyo. Hakuna mtu anayeuachilia mwili wake, kila mtu anapenda mwili wake. Kwa hivyo vile unapojipenda unastahili umpende mke wako vivyo hivyo. Na mimi pia hivyo hivyo nimpende mke wangu kikamilifu kama ninapopenda nafsi yangu. Hakuna mtu anayechukia mwili wake mwenyewe bali huulisha na kuutunza vizuri kama vile Kristo anavyolitunza kanisa. Yeah, hivyo ndo maandiko anasema kama vile Kristo anatutunza sisi kama kanisa lake, sisi waume basi nastahili tulitunze, tuwatunze vivyo hivyo wake zetu kwa kuwapenda, kuwaonyesha upendo katika kila hali na kuwaelewa kwamba hawa ni viumbe vidhaifu ambao Mungu aliwaumba tuishi nao kwa akili. Sio tu akifanya makosa kidogo inakuwa ni makasiriko. Haistahili iwe hivyo kwako na kwangu. Kukasirikia mke wako siku nzima inaonyesha upumbavu na unafiki. Kwa hivyo tunastahili tuwe tu wanyenyekevu mmoja kwa mwenzake. Kuwa mnyenyekevu kwa mke wako, mke wako awe mnyenyekevu kwako. Pakiwa na tatizo, tukae chini kama familia, tusuluhishe, na Kristo akiwa ndani yako, akiwa ndani yangu, anatupa ujasiri wa kushinda na kusuluhisha mambo madogo madogo. Ukiangalia waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho 6 mstari wa 2 na wa 3, Paulo anawauliza kama tutahukumu malaika itakuwaje hatuwezi kusuluhisha vitu vidogo vidogo? Ya mpaka kesi zinapelekwa kwa watu ambao hawamjui Mungu. Basi anawauliza kama watahukumu. Tunaweza soma waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho
Waraka
6
Waraka wa kwanza wa Korinto
6 na 3.
6 mstari wa 3. Hamjui kwamba tutawahukumu malaika? Je, si zaidi mambo ya maisha haya? 4. Kwa hiyo kama kuna ugomvi.
Nimesema 2 na 3.
Waraka wa kwanza wa Petro wa Korinto 6:2 na 3. Je, hamjui kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Nanyi kama mtahukumu ulimwengu, je, hamwezi kuamua mambo madogo madogo? 3. Hamjui kwamba tutawahukumu malaika? Je, si zaidi mambo ya maisha haya?
Hivyo ndo Paulo anawauliza wale. Kama tutahukumu ulimwengu, tutahukumu malaika, itakuwaje tunashindwa kusuluhisha mambo madogo madogo katika familia zetu? Haistahili iwe hivyo. Tunastahili tushinde, tusuluhishe kwa hekima ambayo Kristo aliye ndani yetu ametupea. Ile hekima ambayo ulipokea wakati ulifanyika mtakatifu kwa kuoshwa kwa damu ya Kristo, unafaa uitumie kusuluhisha mambo madogo madogo ya ulimwengu huu. Usikubali shetani akushinde, mpige shetani na umkaribie Mungu. Waefeso 5:21.
Waefeso 5:21. Nyenyekeaneni nyinyi kwa nyinyi kwa heshima kwa ajili ya Kristo.
Hivyo ndo maandiko yanatuambia. Yananiambia na yanakuambia. Nyenyekeaneni ninyi kwa ninyi kwa heshima kwa ajili ya Kristo. Ya, unyenyekee kwangu na mimi ninyenyekee kwako, tusuluhishe. Ya, tuwe watu wa kunyenyekeana. Hili ni tunda ambalo halistahili lipungue, kila siku linastahili liwe linaongezeka katika moyo wa mtu ambaye Kristo anaishi ndani yake. Maana Kristo anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu, mzigo wangu ni mwepesi na laini. Kwa hivyo tunastahili tuwe watu wa kunyenyekeana kwa wepesi. Nisione jambo ngumu kwa mwenzangu alafu naona yani katika hali ambayo mwenzangu anapitia, nafaa kama nina uwezo wa kumsaidia nimsaidie, iwe ni kwa maneno ya kumfariji ama hata katika hali ya fedha kama ninao huo uwezo. Kwa hivyo tu watu wa kunyenyekeana. Waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo 4 mstari wa 7.
Waraka wa pili wa Timotheo 4 mstari wa 7. Nimevipiga vita vizuri, mashindano nimeyamaliza, imani nimelinda.
Ya, hivyo ndo Paulo anasema nimevipiga vita vizuri, mashindano nimeyamaliza, imani nimeilinda. Haya nafaa yawe katika moyo wako na moyo wangu. Tuilinde imani ambayo Kristo alitupa. Tulinde imani ambayo Mungu ametupa kupitia mwanao Yesu Kristo. Hii imani ambayo tuko nayo ni mwanaume alimwaga damu yake ili tuipokee. Kristo alikufa msalabani na Mungu akatupa uwezo wa kuamini yale ambayo yalifanyika pale Kalvari ili tuhesabiwe haki. Kwa hivyo hiyo imani ambayo Mungu alinipa Nastahili niilinde mpaka mwisho. Aidha Kristo haje ama siku ambao nitatoa pumzi yangu ya mwisho hapa ulimwenguni. Nafaa nihakikishe ninalinda imani, nife nikiwa katika Kristo. Kama Paulo venye anasema, nimevipiga vita, imani nimeilinda na vita amevishinda. Kwa hivyo tunafaa tushinde, tuwe washindi, maana Kristo hakushindwa, alishinda, na mimi nafaa niwe mshindi. Vita vya majaribu tuvishinde. Na hutashinda vita ukipigana kama mnafiki, mpaka upigane hizi vita kama mtu ambaye ako na hekima. Shetani hahitaji mpuuzaji. Shetani anahitaji mtu ambaye anapambanua. Anaelewa silaha ambazo zinastahili kutumika na wakati gani na mahali gani. Yeah, tuwe watendaji wa neno, sio kusikia tu neno na kuamka na kwenda nyumbani. Chenye ninasikia, aidha Mungu akinizungumzia ama mtumishi akihubiri ama akifundisha ama nikisoma neno, hicho hicho ambacho Mungu ananizungumzia nastahili nitende hicho. Kama maandiko yananiambia sistahili kwenda hivi, sistahili. Tusiwe tu watu wa kusikia neno tu na inaishia hapo. Yakobo 1 mstari wa 6 hadi 8.
Yakobo 1 mstari wa 6 hadi 8. Lakini anapoomba lazima aamini, wala asiwe na shaka, kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kutupwa huku na huku. 7. Mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapata kitu chochote kutoka kwa Bwana. 8. Yeye ni mtu mwenye nia mbili, mwenye kusitasita katika njia zake zote.
Ya, katika kila jambo ambalo tunalifanya kama watakatifu, tunafaa tulifanye kwa imani. Yakobo 1 mstari wa 6 hadi 8. Kila jambo ambalo tunalifanya tunafaa tulifanye kwa imani, tukiamini kwamba lolote ambalo tunaomba, lolote ambalo ninaomba kupitia jina lililo kuu ambalo ni la Yesu Kristo mwana wa Mungu, Mungu atatenda na atatimiza. Hivyo ndo Mungu anatuambia. Na mpaka tuamini, uamini kweli. Huyu Mungu ambaye alinipa neema ya wokovu, akanipa imani nikaamini kazi ya msalaba, ambao hiyo ndo neema kubwa kwangu. Kama mambo mengine ni madogo, Mungu atatenda, atafanya. Katika kila jambo tu uwe na imani. Yeah, na usiwe mtu wa jambili, mtu wa kusitasita. Usiwe mtu wa kusitasita. Maana kama unaomba na uombi kwa imani, itakuwa ni bure tu. Maana maandiko yanasema mstari wa 6, lakini anapoomba lazima aamini wala asiwe na shaka. Kwa hivyo imani ni kitu kimoja ambacho katika mwanafunzi wa Kristo kinafaa kiwe hapana mashaka kabisa. Haufai uwe na mashaka ama shaka. Unafaa uwe tu 100% kwamba naamini ile ambalo ninaliomba Mungu atalifanya. Usiwe mtu wa kuwa na shaka. Maana maandiko yanasema kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kutupwa huku na huku. Huyu ni mtu wa mind mbili ama nia mbili, mtu ambaye akai katika laini moja ambayo Mungu anataka akae. Unaomba Mungu na bado unaenda kwa waganga. Ya, biashara haiko sawa, ninaomba Mungu, lakini bado kuna roho nyingine hapa ya shetani ambayo inakwambia enda kwa mganga mpaka ujisaidie ili Mungu akusaidie. Huo ni unafiki. Heka imani kwa Kristo. Eka imani kwa Kristo na uamini kwamba nimeomba na Mungu atafanya.
Usiwe mtu wa kusitasita wala mtu wa jiambili. Yoshua 24 mstari wa 25,
Yoshua 24
mstari wa 15.
mstari wa 15. Lakini msipoona vyema kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kama ni miungu ile ambayo baba zenyu waliitumikia ng'ambo Yufrati, au miungu ya Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Soma tena.
Lakini msipoona vyema kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kama ni miungu ile ambayo baba zenyu waliitumikia ng'ambo Yufrati, au miungu ya Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Hivyo ndo Yoshua anawaambia watu wa Israeli. Anawaambia ni wachague yule ambao watamtumikia. Watatumikia miungu ama watamtumikia Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Na mwisho anawaambia yeye na nyumba yake. Hii ndo inastahili iwe katika moyo wako. Ule uamuzi ambao uliufanya wakati ulipokea imani, uamuzi ambao uliufanya wakati uliamua kufanya mapatano na Mungu, unafaa usimame katika huo uamuzi kwamba mimi nitamtumikia Mungu maisha yangu yote, kwa njia yoyote, kwa mateso na kwa raha. Maana Mungu hakutuita kwa ajili ya furaha za dunia. Maisha ya watakatifu ni ya mateso. Maisha ya watakatifu ni ya mateso, si maisha ya furaha. Mitume hawakukaa maisha ya furaha. Hawakukaa maisha ya furaha. Maisha ya watakatifu ni maisha ya mateso hadi mwisho. Na kama wewe unaamini umeokoka na unatamani maisha mazuri ya hii dunia tu, maisha mazuri ambayo hayana mateso, chunguza wokovu wako sana. Chunguza wokovu wako sana. Katika moyo wako inafaa iwe ni kwamba mimi na nyumba yangu nitatumikia Mungu milele na milele mpaka pumzi yangu ya mwisho. Kristo hakufa msalabani ili tukae maisha mazuri, alituahidi uzima wa milele. Hatukuahidi magari, manyumba, hakutuahidi maisha ya kuwa na fedha kwa wingi. Ni tuombe Mungu atupe riziki, mkate wetu wa kila siku, mavazi na chakula basi. Akituneemesha zaidi ni sawa, amina. Lakini haistahili iwe kipaumbele. Chenye kinafaa kiwe kipaumbele katika moyo wangu ni kuilinda imani na nimtumikie Mungu maisha yangu yote, na nikifa niingie paradiso. Hiyo ndio inafaa iwe katika moyo wako na katika moyo wangu. Luka 12 mstari wa kwanza.
Luka Mtakatifu 12 mstari wa kwanza. Wakati huo umati mkubwa wa watu kwa maelfu walipokuwa wamekusanyika, hata wakawa wanakanyagana, Yesu akaanza kuzungumza kwanza na wanafunzi wake, akawaambia, jihadharini na chachu ya Mafarisayo, yaani unafiki wao.
Ya hivyo ndo Mungu ananiambia na nakuambia tujihadhari na chachu. Chachu ni jambo lolote ambalo linaweza kuyumbisha imani yako. Chachu. Maana kama inaanza ikiwa kidogo kidogo tu, chachu kidogo uchachua donge zima likaharibu unga ndoo nzima.
Tujihadhari na chachu ama unafiki. Unafiki. Unafiki ukipatikana katika moyo wako utakusukuma jehanamu. Na kama kuna chachu yoyote ambayo iko katika moyo wako, unafaa ushuke katika magoti yako na utubu. Unafaa ushuke katika magoti na utubu. Waambie Mungu, niondolee hii chachu, niondolee huu unafiki, niondolee huu upumbavu ambao unaweza sababisha nikianguka leo kusini ama kaskazini nikapoteza, nikakosa taji na ukaniweka jehanamu. Niondolee. Yeah. Chochote ambacho kinaweza fanya ukose mbingu, rafiki yangu, unastahili utubu na uombe Mungu kiondolewe kwako kabisa. Soma Luka 13 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Luka Mtakatifu 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Wakati huo huo kulikuwa na watu waliomwambia Yesu habari za Wagalilaya ambao Pilato aliwaua na damu yao na damu ya hao watu akaichanganya na dhabihu yao waliokuwa wanaitoa. 2. Yesu akawauliza, nadhani kwamba hawa Wagalilaya ambao walikufa kifo cha namna hii walikuwa na dhambi kuwazidi Wagalilaya wengine wote? 3. La hasha, nyinyi nanyi msipotubu mtaangamia vivyo hivyo. Hao wale watu 14 waliokufa walipoangukiwa na mnara huko Siloamu, nadhani wao walikuwa waovu kuliko watu wote waliokuwa wanaishi Yerusalemu? 5. Nawaambia la hasha, nyinyi nanyi msipotubu wote mtaangamia vivyo hivyo.
Hivyo ndo Mungu anakuambia na ananiambia mimi. Usifikirie uko bora sana na nisifikirie niko bora sana. Hawa watu wanamuelezea Yesu kuhusu watu ambao ni wa Galilaya, Wagalilaya ambao Pilato aliwaua na damu yao akaichanganya na dhabihu ambayo alikuwa anaitoa kwa miungu. Lakini Yesu anawageuka hapo hapo. Kwa kuwa Yesu hakuwa anataka unafiki. Anawaambia, anawauliza, mnadhani kwamba hawa Wagalilaya ambao walikufa kifo cha namna hiyo walikuwa na dhambi kuwazidi Wagalilaya wengine wote? Ya, tusijaribu tukajiona bora kuliko wengine. Tunastahili mahali ambapo naamini naenda kinyume, nitubu na nigeuke. Nisitubu na niendelee kukaa katika ile hali. Utubu na ugeuke. Yeah. Utubu na ugeuke. Kama kuna chachu yoyote, aidha kukosa utiifu, hata kukosa umoja wa ndugu ama mapatano na ndugu zako katika Kristo, utubu. Hata kukosa muda wa kusoma neno la Mungu, kama umekuwa hivyo, unastahili utubu. Dhambi sio tu uzinzi, uasherati, wizi. Kuna dhambi ambazo si za mauti ambazo zinaweza zikakuingiza jehanamu, lakini kuna dhambi ambazo si za makusudi au zipangi, ni sawa, lakini zikakuingiza jehanamu ukifa bila kuzitubu. Kwa hivyo tuwe waangalifu sana. Hakuna jambo ambalo unafanya ambalo Mungu alijui. Soma Luka 12 mstari wa 2 na wa 3.
Luka 12 mstari wa 2 na 3.
Yeah.
Hakuna jambo lolote lililositirika ambalo halitafunuliwa, au lililofichwa ambalo Julikana. Kwa hiyo lolote mlilosema gizani litasikiwa nuruni, na kile
Mlichonong'ona.
mlichonung'una masikioni mkiwa kwenye vyumba vya ndani kitatangazwa juu ya paa.
Ya hivyo ndo Mungu anasema hakuna jambo lililofichika machoni pake. Maandiko anasema macho ya Mungu yako kila mahali akiwaangalia wenye haki na wenye dhambi. Kwa hivyo mimi na wewe hatuwezi tukajificha kutoka katika uso wa Bwana. Hatuwezi. Daudi anasema mahali penye giza kwa Mungu ni kama mchana. Mahali ambapo unaamini pana giza, Daudi anasema hiyo kwa Mungu ni kama mchana, jua likiwa limewaka. Anasema hata ningejificha chini ya vilindi kwa bahari, chini kabisa, Mungu anaona mpaka huko. Anajua. Kwa hivyo hakuna jambo wewe na mimi tunaweza fanya likawa limefichika kwa Mungu. Litafichika kwa wanadamu wenzako ni sawa, na hata Mungu akitaka pia atawafunulia, lakini kwa Mungu hakuna siku utawahi jificha, na hauwezi jificha hata ukataka. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 16 na 17.
Waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 16 na mstari wa 17. Kama mtu akimuona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, inampasa aombe, naye Mungu atampa uzima mtu huyo. Yaani kwa wale ambao dhambi yao si ya mauti. Iko dhambi ya mauti, sisemi kwamba utaomba kwa ajili ya hiyo. 17. Jambo lolote lisilo la haki ni dhambi,
Hivyo ndo maandiko yananiambia na maandiko yanakuambia.
lakini iko dhambi isiyo ya mauti.
Hivyo ndo neno linaniambia na neno linakuambia. Hivyo ndo Mungu anazungumza mchana wa leo. Na anazungumza katika masikio yangu na katika masikio yako. Anasema wazi, kama mtu akimwona ndugu yake akitenda dhambi isiyo ya mauti, inampasa aombe. Inampasa aombe. Na ndio maana juzi nikawaambia ni vyema kama madugu kuombeana. Hakuna mtu aliye bora mahali hapa, hakuna mmoja. Ni uniombee na mimi nikuombee. Katika njia yoyote ambayo unaona ninapitia ama ile wewe unapitia, niombee na mimi nikuombee. Naye Mungu atampa uzima mtu huyo. Ninamaanisha wale ambao dhambi yao si ya mauti. Kuna dhambi ya mauti na dhambi ambayo si ya mauti. Lakini bado Mungu anasema nini ukiteremka? Iko dhambi ya mauti. Iko dhambi ya mauti. Sisemi kwamba utaomba kwa ajili ya hiyo. Yeah. Si kwamba utaomba kwa ajili ya hii dhambi ya mauti peke yake. Hata hizi dhambi zingine unastahili uombe na utubu, uzikiri mbele za Mungu. Ambia Mungu, nimetambua nimekuwa na mazungumzo ambayo hayako sawa. Tubu, ungama mbele za Mungu na ugeuke, utoke katika haya mazungumzo. Kama umekuwa mtu wa mizaha, geuka. Kama umekuwa mtu wa fitina fitina, vitu ambavyo havistahili, geuka. Fitina hazistahili katika watakatifu, wala uzushi. Jambo lolote lisilo haki ni dhambi, lakini iko dhambi isiyo ya mauti. Hivyo ndo Mungu anasema, iko dhambi isiyo ya mauti. Soma mstari wa 17 hadi mstari wa 20.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 17 hadi 20. Jambo lolote lisilo la haki ni dhambi, lakini iko dhambi isiyo ya mauti. 18. Tunajua ya kuwa yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali aliyezaliwa na Mungu hujilinda, Hujilinda, wala yule mwovu hawezi kumdhuru. 19. Sisi twajua kuwa tu watoto wa Mungu na ya kwamba ulimwengu wote uko chini ya utawala wa yule mwovu. 20. Nasi twajua ya kwamba wana wa Mungu, twajua kwamba mwana wa Mungu amekuja, naye ametupa sisi akili ili tupate kumjua yeye aliye kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye kweli, yaani ndani ya Yesu Kristo mwana wa yeye ndiye Mungu, mwana yeye ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Maandiko yanasema tunajua ya kuwa yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Aliyezaliwa na Mungu ni mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, mtu ambaye Kristo amemzaa kupitia mauti yake. Huyo ndiye mtu ambaye amezaliwa na Mungu na anaishi maisha matakatifu, maisha masafi, maisha ya utakaso. Yeah. Tunajua ya kuwa yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, mbali aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hawezi kumdhuru. Yeah. Watakatifu, watu ambao wameamini kazi ya msalaba, mtu ambaye ameona dhambi zake na akapokea huzuni ya kimungu, toba, na akapokea imani, hujilinda na kujitakasa na kuepuka uovu kama ukoma. Sisi tunajua kuwa tu watoto wa Mungu na ya kwamba ulimwengu wote uko chini ya utawala wa yule mwovu. Hili huwa liko katika mioyo yao wanafunzi wa Kristo. Tunajua kweli ulimwengu umejaa, unatawaliwa na shetani, umejaa mambo maovu, lakini tunajilinda nafsi zetu, tunalinda mioyo yetu tusianguke katika ule uovu ama katika hila za ibilisi. Tunajilinda. Na nani anatupa huu ujasiri? Kristo aliye ndani yetu, Kristo mwana wa Mungu anatupa nguvu ya kushinda vita za shetani. Nasi pia tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekuja naye ametupa sisi ufahamu ili tupate kumjua yeye aliye kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye kweli, yaani ndani ya Yesu Kristo mwanawe. Yeye ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Huo ndio ukweli. Mimi na wewe tumo ndani ya Kristo. Kristo ambaye alikufa msalabani akatupa uzima. Yeye ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kristo alikufa msalabani ili tupate uzima. Kwa hivyo Kristo yeye ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kwa nini? Alikufa msalabani ili mimi anitoe katika ufu ama katika mauti, nipate uzima, nipate kuishi, nipate uzima wa milele na milele. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4. Kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Huku ndiko kuushindako ulimwengu, yaani hiyo imani yetu.
Yeah, imani ambayo Mungu ametupa kupitia mwanao Yesu Kristo ndio inatufanya tushinde ulimwengu, tushinde majaribu yanapokuja, tushinde tamaa mbaya, tushinde dhambi. Imani tu ndio inatusimamisha, inafanya tushinde. Kwa hivyo tunastahili tuzidi kukaa katika neno ili hii imani ambayo inatufanya tushinde izidi kukua, izidi kuimarika ndani yangu na ndani yako. Tusiwe tu wapuuzaji. Tutii tu kile ambacho neno linazungumza. Kile Mungu ananena kupitia neno lake, tutii, tutende hicho. Yale maonyo ananipa niyapokee. Akinirekebisha nikubali. Baba mpaka mrekebishe mwana.
ili akue katika njia ambazo ziko sawa. Usipomrekebisha hata mtoto wako atakuwa katika njia ambazo hazistahili. Kwa hivyo hata Mungu mpaka atuchonge kila siku, kila siku anatuchonga kupitia neno lake, ili imani ambayo ametupa kupitia msalaba, kuamini kazi ya msalaba, izidi kujipanua na kukua na kujengeka. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 14 na 15.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 14 hadi
5.
15. Huu ndio ujasiri tulio nao ndani yake, kama tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake hutusikia. 15. Nasi kama tunajua ya kuwa atusikia lolote tuombalo, tunajua ya kwamba tumekwisha kupata zile haja tulizomuomba.
Yeah. Hivyo ndo maandiko yanasema, huu ndio ujasiri tulio nao tunapomkaribia Mungu, kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake hatusikia. Yeah, nafaa nikae katika njia zinampendeza Mungu. Nafaa nitende mapenzi ya Mungu. Nafaa nifanye mambo ambayo yanafurahisha moyo wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 14 na 15. Nafaa nitende mapenzi ya Mungu kila wakati. Niishi maisha matakatifu, ili hata nikiomba jambo niwe na uhakika kwamba Mungu ananisikia, kwa kuwa mimi kama mwanafunzi wa Kristo naenenda katika njia ambazo zinampendeza Baba, na lolote ambalo ninaomba sina shaka, kwa kuwa naenenda vyema na vile Mungu anapendezwa, atajibu maombi yangu, atanipa rehema. Kwa hivyo tunastahili tukae katika neno na tukae katika misingi ya kibibilia, tukitenda mapenzi ya Mungu, ili hata tunapoomba Mungu awe anatusikia na anajibu. Mstari wa 15 inasema, nasi kama tunajua atusikia lolote tuombalo, tunajua kwamba tumekwisha kupata zile haja tulizomwomba. Yeah, ukienda katika utakatifu, chochote ambacho unaomba Mungu anafanya. Kama Mungu anatoa neema mpaka hata kwa watu wa mataifa, itakuwaje kwa watakatifu ambao wanaenenda katika njia zinazompendeza? Atafanya zaidi. Atafanya zaidi na zaidi. Tunafaa tu tunyenyekee, tunyenyekee kwa Mungu, tunyenyekee katika neno, ili Mungu azidi kunifundisha na azidi kukufundisha na azidi kumimina mafundisho kwako. Lakini kama wewe ni mtu wa kiburi, itakuwa hivyo tu. Utakaa tu unakiri kwamba namwamini Yesu Kristo, lakini Mungu afanye kazi katika moyo wako. Kwa nini? Kwa kuwa unyenyekei au jishushi, ili Mungu akafanya kazi katika moyo wako. Kristo hawezi fanya kazi katika moyo wa mtu ambaye amejiinua. Yakobo 1:22,
Yakobo 1:22. Basi iweni watendaji wa neno, wala msiwe wasikiaji tu, huku mkijidanganya nafsi zenu.
soma hadi 25.
23. Kwa maana kama mtu ni msikiaji tu wa neno, wala hatendi kile linachosema, yeye ni kama mtu ajitazamaye uso wake kwenye kioo, na baada ya kujiona alivyo, huenda zake na mara usahau jinsi alivyo. 25. Lakini yeye anayeangalia kwa bidii katika sheria kamilifu, lakini yeye anayeangalia kwa bidii katika sheria kamilifu ile iletayo uhuru, naye akaendelea kufanya hivyo bila kusahau alichokisikia, bali akalitenda, atabarikiwa katika kile anachofanya.
Hivyo ndo maandiko yananiambia na yanakuambia. Basi kuweni watendaji wa neno, wala msiwe wasikiaji tu. Haya ni maonyo Yakobo anapea watakatifu. Anatuambia tusiwe tu wasikiaji wa neno, tuwe watendaji. Msikiaji wa neno ni mtu ambaye anasikia neno tu, lakini kama neno linamwambia usiende katika hii njia, yeye hata ati anaenda na hiyo njia ambalo Mungu anamwambia usiende. Tusiwe tu wasikiaji, tuwe watu wa kutenda neno. Tuishi maisha ya kibibilia. Ukiokoka wokovu wa kibibilia, unaishi maisha ya kibibilia, maisha kama ya wanafunzi wa Kristo, maisha kama Kristo mwenyewe alivyoenenda. Basi kuweni watendaji wa neno, wala msiwe wasikiaji tu, huku mkijidanganya nafsi zenu. Kwa maana kama mtu ni msikiaji tu wa neno, wala hatendi kile linachosema, yeye ni mtu ajitazamaye uso wake, yeye ni kama mtu ajitazamaye uso wake kwenye kioo, na baada ya kujiona alivyo huenda zake, mara usahau jinsi alivyo. Yeah. Kama wewe ni mtu wa kusikia tu, yeah, kama wewe ni mtu wa kusikia ni sawa na mtu ambaye anajitazama tu kwa kioo, ajione venye ameoga, amejipaka mafuta, amevaa nguo, aone tu venye yako. Na mara tu baada ya kutoka hapo, hata hiyo inatoka kwa akili yake, anasahau. Hatustahili tuwe hivyo. Tunastahili kile ambacho neno linatuzungumzia, tunakitafakari na kukifanyia kazi. Tunatafakari lile ambalo neno linazungumza, alafu tunalifanyia kazi. Lakini yeye anayeangalia kwa bidii katika sheria kamilifu ile iletayo uhuru, naye akaendelea kufanya hivyo bila kusahau alichosikia, bali akalitenda, atabarikiwa. Yeah. Wale ambao wanazishika amri zile ambazo Mungu anatupa ama zile alizotupa, wale ambao wanaenenda katika utakatifu na kutenda lile ambalo neno linatuamurisha, watabarikiwa. Lakini wapuuzaji, Mungu anasema wapinga wenye kiburi na kuwapa neema wanyenyekevu. Wapuuzaji watakaa hivyo hivyo, watakaa na utajiri wa ulimwengu ni sawa, lakini nafsi zao zitaoza jehanamu milele na milele. Afadhali uishi maisha ya umaskini hapa duniani, lakini uwe tajiri wa kiroho, ukifa uingie paradiso. Baraka tu sio baraka za mali za dunia. Tutamani zaidi baraka za kiroho. Baraka za kiroho. Tunastahili tuwe tunatamani baraka za kiroho, kufundisha, kufanya uinjilisti, kunena neno la Mungu hata na watu huko mitaani mahali unaishi. Laweza kuwa jambo la kuhuzunisha kusema mimi ni mtakatifu, lakini huwezi simama ukazungumza na nafsi ambayo unaona inaelekea vibaya, ukamuonyesha njia ambazo zinastahili, na unasema wewe ni mtakatifu, wewe ni mnafiki. Mtu yote ambaye ana wokovu wa kibibilia, ambaye alipokea ufunuo wa dhambi zake na akapata huzuni ya kimungu, akahuzunikia dhambi zake na akapokea toba na imani kwa misingi ya kibibilia vile maandiko yanatuonyesha, huyo mtu akiokolewa lazima hawe na chuki dhidi ya dhambi, na akiona mtu anakaa katika dhambi atatamani kumzungumzia, amuonyeshe njia ambazo zinastahili. Yeah. Lakini kama unasema umeokoka na unaona uovu unafanyika na haikusumbui, wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki. Unaona watu wanafanya ufisadi na hata haikusumbui, ukawauliza mbona mnafanya hivi na haistahili? Jichunguze sana. Jichunguze sana. Hata Paulo anawaambia hivyo watu wa kanisa la Korintho, wajichunguze sana. Soma 21, Yakobo 1:21.
Yakobo 1:21. Kwa hiyo ondoleeni Mbali uchafu wote na uovu ambao umezidi kuwa mwingi, mkalipokee kwa unyenyekevu lile neno lililopandwa ndani yenu, ambalo laweza kuokoa nafsi zenyu.
Ya, hivyo ndo maandiko yananiambia. Tuondolee mbali chochote ambacho ni uchafu. Yakobo hapa hakuwa anaandikia watu ambao hawajaokoka. Huu waraka alikuwa anawaandikia watu ambao ni watakatifu. Watakatifu haswa, hata zaidi yako na zaidi yangu. Anawaambia kwa hiyo ondoleeni mbali uchafu wote na uovu ambao umezidi kuwa mwingi, mkalipokee kwa unyenyekevu lile neno lililopandwa ndani yenu, ambalo laweza kuokoa nafsi zenu. Hivyo ndo Mungu anazungumza jioni ya leo. Tuondoe uchafu wote na uovu ambao unaweza kuwa katika mioyo yetu, na tupokee kwa unyenyekevu na upole neno ambalo Mungu analipanda katika mioyo yetu kila siku, kila siku, kila siku. Tulipokee na kulitenda na kulifanyia kazi kila kuchao, kuendelea na kuendelea. Kwa hivyo tuwe waangalifu sana, rafiki zangu wapendwa, wapenzi. Tuwe waangalifu sana, tusiikose mbingu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo za kipumbavu. Maandiko yanasema kama mkono wangu unaweza nisababisha nikose mbingu, ni ukate. Biblia haituambii tu nichukue panga nikate huu mkono. Ni nikate chochote ambacho ni chachu ama uovu ambao unaweza nizuia mimi kama Morris ama Juma ama yeyote kuingia paradiso. Achana nacho, geuka. Achana nacho kabisa. Kwa hivyo tuzidi kukaa katika neno na kutenda neno na kufanya lililo haki na kuepuka uasi. Watakatifu wanafaa, wanastahili waepuke dhambi kama ukoma. Yeah. Iwe hivyo kwako, iwe hivyo kwangu. Acha tuamini, tuombe. Upewe sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu. Baba, tunakuja mbele zako, tunasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo umelinena mahali hapa Bwana. Mungu, nashukuru kwa kuwa wewe ni mwema wakati wote kwetu Bwana. He Mungu mtakatifu Bwana, Mungu wa baba zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo, wewe ndiye unayestahili sifa na utukufu Bwana. Nashukuru kwa neno lako ambalo Bwana umependezwa Bwana tupate kulisikia, na Bwana hacha tukalifanyie kazi. Mahali popote ambapo tumekuwa na wepesi Bwana, tunaomba utupee toba Bwana. Mpe kila mmoja toba katika mahali popote ambapo amekuwa na wepesi Bwana. Yeyote ambaye amekuwa atendei kazi yale ambayo unazungumza mahali hapa Bwana, naomba Bwana urehemu nafsi yake na umsamehe Bwana. Ee Mungu mtakatifu, tusaidie Bwana. Mkumbuke hata ndugu aliye Kisii Bwana. Zidi kumtia nguvu Bwana katika ile hali ambayo anapitia Bwana. Na katika jina lililo safi na kuu na tukufu la Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Kwa neema ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nami sasa na hata milele na milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu Shetani, kwa kuwa ufalme, nguvu na utukufu ni zako hata milele na milele. Amen.